Hey, yo, what's up? This is Rick Media as usual. Tupo kwenye exclusive interview kwenye e-training, tunapiga story na wana kujua what's going on. Chill kwanza. Unabidi ufahamu kwamba kila siku lazima tukuletee mastaa wako ili uweze kuwafahamu pia na stori zao zinazokuwa zinawahusu kwa namna moja ama nyingine kupitia akaunti yetu ya YouTube. Pia tunapatikana kama Rick Media ama kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Here we got Zaylee, one of the beautiful ladies ambaye huyu ni official DJ wa MBOSSO all the way from WCB. What's good? Mambo?
Poa.
Bana mzuka.
Fresh.
You're looking so good yani.
Thank you.
Okay. Yani ulivyo muonekano labda ninge expect kwamba labda ungechagua kufanya labda modeling and some kind of stuff. So why ikawa DJing?
Hivi vitu vinatokea yani. Sijajua kwa nini ila vinatokea. Afu pia ni mimi sijajua kwa nini yani umezungumzia modeling. Yani the way yani
Yeah, appearance, yeah.
sijui kwa nini, yani sijui.
Okay. Before kukufahamu katika hii tasnia yako ya DJ na vitu kaa hizo, tungekufahamu kama nani kama isingekuwa hii?
Presenter kama wewe.
What?
Presenter kwa sababu mimi nasomea uandishi wa habari pia.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Haya mambo tulikuwa tunaambiana mapema hapa, singetufungulia session hapa au? Anyways, fine. Ili baba na mama wapo?
Yeah, wapo.
Uliweza vipi kuwa convince yani kwamba bana mimi nakuwa hivi, na ndoto ya wazazi wengi labda ni kuona mtoto tena hususan wa kike, labda wangehakikisha unakuwa accountant ukaenda kuchill labda benki and some kind of kutokana labda airfare and ticketing according to your appearance, ilikuwaje?
Unajua kazi ya DJ cha kwanza inaonekana kama ni kazi ya kiuni, ha? Lakini mimi nikawaaminisha wazazi wangu kwamba hii sio kazi ya kiuni. Hii pia ni kazi inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah, kwa kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya kuona kweli hii kazi ni nzuri, anaweza akafanya pia. Kwa basi mimi nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa nakaa hostel. Baadaye yani kuna vitu yani wakaanza kupunguza. Unajua mambo ya wazazi tena, afu na vile unasoma, yani wanaanza vile yani kukufuatilia fuatilia ile sana. Kwa lakini kupitia hii kazi yangu hii nikaaminisha kwamba haiko hivyo. Yeah.
Okay, mtoto wa kike ukitegemea na muonekano wako na kila kitu, changamoto gani ambazo ulipitia hapa katikati mpaka kufikia hapa ambapo tunamjua Zaylee na tasnia yako nzima ya DJ?
Changamoto ni zile zile. Nahisi hata nyie pia kwenye kazi yenu kuna changamoto. Lakini si yani hazikunifanya mimi nishindwe kuendelea. Kwa yani naziweka ni vitu vya kawaida, lakini changamoto zilikuwepo ni nyingi. Kuna ile unajua unakatishwa tamaa sometimes, labda mimi nilikuwa nazurura sana club, ujue. Club nilikuwa nazurura sana, afu na nilikuwa sija cover bado kwenye DJ vile, chazurura sana ma club, yani lakini sikukata tamaa nikaendelea mpaka leo kidogo nilipofikia, alhamdulillah.
Wengi wanatamani kujua hiki na mi sio mbaya pia wakakifahamu pia kupitia Rick Media by the way. Ilikuwaje yani wewe ukamit na MBOSSO?
MBOSSO nilikutana naye, yani sikuwahi kukutana naye the first time, yani hatukuwahi kuongea kabisa. Ila kuna rafiki yangu ambaye anaitwa rafiki wa MBOSSO, yani wale kama rafiki wa Diamond, rafiki wa sijui, kuna huyo anaitwa Amani, rafiki wa MBOSSO, kwa hiyo ndo alinikutanisha na MBOSSO. Alimwambia na dada yangu ambaye ni DJ, yani alikuwa mambo ya kujisnap snap nyimbo, nikamwambia Amani, sasa nisio najisnap snap sana hizo nyimbo, kumbuka mimi ni DJ. Akamwambia nilikuwa kama masiara, unajua vile. Basi akamwambia MBOSSO, MBOSSO kweli. Tukameet, alikuwa nakumbuka naenda kushoot video ya Udali. Akaniambia kitoka Zanzibar tutakutana, ambaye akaniunganisha na meneja. Then baadaye tulivyokutana ndo tukaanza kazi.
Ulijisikiaje sasa baada ya kupata nafasi na vitu kaa hizo kwa ufupi tu?
Jisikia vizuri kwa sababu ni platform. Pale WCB ni sehemu kubwa unaonekana. Hata nyie pia nahisi mmenijua kupitia pale, si ndio? Kwa ndio hivyo.
Okay, tuzungumzie hapo hapo. Unakumbuka performance ya kwanza kufanya sasa baada ya kukutana, mmeonana, performance ya kwanza ilikuwa ni wapi?
Zanzibar. Hiyo ndo sehemu ya kwanza ambayo pia ilitupa ticket ya kuendelea na kufanya naye kazi MBOSSO. Tulifanya naye kazi Zanzibar.
Tubaki hapo hapo sasa.
Ugumu upi ambao uliopitia for the first time wakati unaingia sasa unakuwa official DJ, mna perform hiyo show ya kwanza, ugumu gani?
Cha kwanza nilikuwa sijamzoea Mbosso, japokuwa kwenye kazi hamna ile mambo ya kuzoeana, lakini si unajua, lakini lazima ujue huyu anataka nini, yani niende naye vipi, sawa, sio unanielewa? Kwa mara ya kwanza kidogo nilikuwa napata naye shida, yani nilikuwa mbona kama ananichanganya, sijui anataka nini. Utakuta sometimes sehemu ya kuminya mimi siminya, yani kama vitu kama vile, lakini sasa hivi fresh. Tushazoeana, yani tushazoea sasa hivi, yani mimi mwenyewe naweza nikatangulia yani kwenye stage yeye akanikuta.
By the way, mmeshakutana sasa, mmepiga show na kila kitu, lakini ningependa kufahamu kwamba kabla ya kukutana na Mbosso, ndoto yako ilikuwa kufanya kazi na msanii gani? Uliwahi ku dream kwanza?
Msanii kiukweli mimi sikuwahi kufikiriaga mambo ya wasanii. Ni mimi yani ndoto yangu kubwa ilikuwa kuwa DJ wa radio. Aha, yani ndo yani sijui niongelee vipi, lakini yani ndo is my plan. Lakini ujue hatua moja uanzishe nyingine.
Tuende deep kidogo kwenye kazi yenu. Unadhani kati yenu nani ambao wanaandaa playlist sasa kwenye show na nini? Mnakaa chini mna discuss kwamba tukaue hivi au inakuwaje?
Hiyo inategemea. Sometimes naweza nikamwambia msanii kwamba tuandae hivi. Labda naye pia yani kila mtu akatoa wazo lake, lakini yote the same yani. Yoyote yani atakayemwambia mwenzie, yani wote ndo tunapitisha vile kwenye group kwamba hii flash sawa.
Kuna labda yale mazoezi tunaona watu wanajipanga na show sana, inachukua muda gani?
Ile inaweza ikategemea na show ni lini, afu na nyewe yani na sisi huku tukajipanga lini kwanza, labda vile mazoezi ya band na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea.
Share na sisi show ambayo una uhakika kwamba mliua sana afu mpaka leo I said bado imebaki kwenye kumbukumbu zako, to be honest.
Nyingi zipo nyingi, ila kuna the festival zile nakumbuka kama Arusha, sijui Arusha, sijui yani sizikumbuki, ila kuna Morogoro, kuna Mwanza, Iringa, yani sehemu nyingi nyingi tulizozunguka sana sana za festival. Pia kuna Komoro, naona na Komoro naona tunarudi sana kule.
Okay, tuzungumzie kuhusiana na kuwepo we kufanya kazi na Mbosso kutoka brand ya WCB Wasafi, na wewe pia ni moja kati ya wanafamilia by the way, si ndio hivyo eh? Hii inakupa exposure gani? Imembadilisha vipi Zee kwa namna moja ama nyingine?
Imenibadilisha kwa sababu kwanza cha kwanza yani vile unajua ukiwa sehemu kama ile, sehemu kubwa ambayo unaonekana na watu wengi, kuna kaheshima fulani hivi kana kuwepo hata kama cha uongo uongo, ila watu wanaona Zaylee bwana huyu DJ mkuu, unajua vile. Kwa hiyo yani cha kwanza yani inakupa heshima, alafu yani kuna vitu yani kuna deals nyingi pia unakuwa unapata pata vile ukiwepo pale. Yeah.
Labda tuzungumzie changamoto kidogo, sawa eh? Bosi wako, lebo aliyopo, we tayari pia ni mmoja kati ya wafanyakazi wake, umeona eh? Kuna changamoto yote ambayo unaipata kupitia lebo ambayo anafanyia kazi bosi wako, labda inakuaffect mpaka wewe direct?
No, hapana. Hapana, haini affect.
Mahusiano yako labda na DJs wengine na vitu kama hizo, radio nini hivyo.
Yani mimi nahisi sina matatizo na mtu yoyote. Yani mimi hata nikikutana nao hivi, kuna wengine mpaka nakaa nao kwangu, yani wanakuja vile tuna chill nini. Yani sinaga yani sina kwanza hayo mambo ya nini yote. Kuna watu nimekuta kwenye game, sasa uanze tena kugombana nao ili iweje?
Basi sawa, naomba umzungumzie kwa uchache sana bosi wako Mbosso sasa. Umzungumzie kwa uchache tu kwamba bana ni 1 2 3.
Sijui ananisikia kwa alipo. Mbosso ni mtu hapendi masiala katika kazi yani. Afu yani ni mtu ambaye yani na uhakika kila mtu yuko serious kwenye kazi, lakini pia Mbosso ni mtu wa hivyo, yani yupo kwenye kazi yupo serious. Ukizingua mnazinguana. Yani vitu kama hivyo. Lakini tushazoea.
Ni kitu gani ambacho ulikikuta kwa Mbosso kikakusurprise kidogo, yani ulikuwa unakichukuliaga tofauti mwanzoni, alafu ulivyokuja kujuana naye ikawa hey, kumbe iko hivi?
Yani sijaelewa, yani
Kitu gani ambacho alikusurprise, yani wakati hujamfahamu direct ulikuwa unahisi kwamba anaweza kawa mtu wa hivi na hivi, then ulivyokuja kukutana naye mkafahamiana ukuta ni tofauti?
kabla nilikuwa sijafahamiana naye nilikuwa naonaga yani kama mtu fulani ambaye yani atakuwa anavimba vile anajishaua shaua. Ila nimekuja kukutana naye ni kumbe yani yuko cool, yani charming vile, makuzi mengi yani Mbosso ana makuzi sana. Yani anaweza akaja akakuzingua. Hebu njoo kwanza ushike maji ya bahari hata uolewe kidogo hapo tutoe nuksi. Vitu kama hivyo, yani makuzi mengi.
Okay, ukaribu wenu sasa nje ya kazi ukoje? Ukaribu wenu.
Kiukweli yani mimi na Mbosso mara nyingi sana tunaonana yani muda wa kazi.
Zikitokea show ndo tunaonana. Ila hivi kawaida kawaida, yani sio kivile, yani sio sana yani. Si sana sana tunaongelea mambo ya kazi tu. Yani kazi basi.
Kuonesha ile labda tofauti anapokuwa hayuko sawa, labda amevurugwa na mambo, unachukua hatua gani? Hizo pia zinatokea.
Tukiwa labda kwenye show hivi ndo tunajua Mbosso hapa hayuko sawa. Labda Mbosso hivi, labda tutaongea naye tutamwambia biko bwana, hebu mambo yani ya kawaida, ni vitu kama hivyo. Ila nje ya hapo hapana. Sijawahi kwanza yani kukutana naye ambayo yani hayuko sawa.
Mbosso amekuwa na mameneja wa kike, tuliona kwa Miss Brown, then Alma, na inasadikika sasa hivi hawafanyi kazi pamoja. Hii inakuwaje? Kuna tatizo gani behind kati ya Mbosso na mameneja wake hawa wa kike?
Sijajua kwa nini, sitaki kuongelea haya mambo, lakini yani sijajua labda kuna vitu wanapishana au vipi. Yeah, yani hivyo unajua ni makubaliano yao wao wenyewe kati ya msanii na mameneja. Kwa hiyo sijajua wao yani kuna matatizo gani hapo.
Wanasema mwenye dada akosagi shemeji, ila mwenye dada mzuri akosagi mashemeji bana. Nitamani kufahamu hivi ni changamoto gani ambazo wanapitia wadada wanapodate na mtu wa WCB Wasafi pale. Kuna nini pale? Mbona hawadumu?
Sijui kwa nini. Unajua yani watu waliokuwa pale ndio kama hivyo nilivyokuambia wanaonekana sana. Kwa kama wavulana au mtu anaweza kamDM huko, napenda unavyoimba, yani unajua vile madada tena nao siku hizi tunashindwa kujikaza. Si unajua? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaume bwana na wao hawezi kujikaza pia. Kwa yani ni sasa kama vile ni unajua kama mwanaume akitongozwa hawezi kukataa wewe, mimi nikutongozwa hawezi kukataa, si ndio?
Mama umefika mbali.
Ili mfano ili watu waelewe vizuri. Mimi ni kutongoza wewe huwezi kukataa, si ndio?
Sawa, nimekubali.
Ila kuna vitu tutakuja kuvifanya kwamba bwana mbona mieyusho, unajua vile. Ila kwa wanawake kukataa ni rahisi, yani ni kawaida. Kwa vitu kama hivyo, kwa wanaume wakatai. Kwa hiyo sijui kwa nini mahusiano hayadumu, ila nahisi changamoto kama hizo pia.
Wanaume wa WCB hawakatai.
Mimi nimetolea mfano hata kwa wanaume wengine wowote, sijui sijui niwekaje hapo, wowote sijui yoyote, yani vitu kama hivyo yani ni vya kawaida kwa wanaume ukiachana pale wa WCB.
Moja kati ya favorite couple kwa WCB iliwahi kuwa ya DJ Zaylee na dancer wa Diamond Platnumz Tonsa. Sasa nataka kufahamu mahusiano yenu kwa ninyi yalidumu kwa muda gani?
Siwezi kuongelea.
Au kwa sababu wote mlikuwa timu moja so ikawa.
Siwezi kuongelea.
Nataka tukufahamu kwamba ilidumu kwa muda gani labda, then changamoto, sababu wote mpo ndani ya lebo basi.
Kiukweli sitaki kuongelea, yani sitaki.
Kwa faida yetu sisi, sababu maneno yanatembea, watu wanahisi hivi na hivi.
Sikumbuki kama sijui nishakudate na, yani sikumbuki.
Basi kwa kumbukumbu finyu hizo hizo unaweza kutuambia labda nani ambaye alikuwa mkorofi?
Hakuna.
Wote mlikuwa wastaarabu.
Yani sijui bwana.
Wote mlikuwa wastaarabu. Sasa nini, au kulikuwa na jini mkatakamba alipita katikati?
Hakuna.
Kwaje mlichoka labda kuchokana ile kwamba hey basi tukae. Siku hizi naona wanaitana bana, wanakaa chini kwamba bana tumechokana bana, kila mtu afungue ukurasa mpya bana, au ndio ilikuwa hivyo in a good way like.
Mimi sitaki kuongelea mambo jamani, kiukweli sitaki. Sitaki kuongelea.
Lakini ni kitu gani ambacho labda kilikukwamisha kabisa na upendi kabisa hata kuendelea ukizungumzia labda kuhusiana na mahusiano, alikukwaza sana labda?
Kwa sababu yani ni mtu usha move on na mahusiano mengine, kwa siwezi kuongelea, ni sitaki hivi vitu tena yani viendelee. Kwa nini viendelee wakati mtu tayari na mahusiano mengine?
Na tayari wote mlikuwa.
Huyo boyfriend wangu anaangalia kwa sababu ile ajisikiaje. Ni yako nini?
Sio nia yangu, nia ya watazamaji wa Rick Media wanatamani kufahamu sasa, labda wewe kama sababu tayari wote mlikuwa mpo kwenye team au sio, haikuathiri chochote labda kwenye career yako wewe na kazi yako wewe?
Hapana. Yaani hebu hiyo mada iishe. Yaani iishe. Yani
Basi tumalize utata.
sitaki kuongelea, ila ndio hivyo yani wewe ndio ujue tu kwamba mimi na mahusiano mengine sasa hivi.
Yanakulimit kuongelea mambo yako ya nyuma.
Siwezi, yani mimi sidhani kwa mtu ambaye anajielewa yani ataanza tena kuongelea mambo ya past yani na ex boyfriend wake kweli? Wanaweza?
Kuna watu wanahisi kwamba hamko sawa, ndio maana lazima uiongelee useme tumemeka
Wanavyoona, yani watu yani ni kawaida yao kuhisi. Kwa sasa yani kuwalazimisha siwezi.
mpenzi wako wa sasa ni maarufu, labda tunamfahamu au vipi, sababu watu wanatamani pia.
Kumjua.
Mashabiki.
Ni kawaida. Ni wa kawaida yani.
Anafanya kazi gani?
Sitaki kuongelea jamani. Nyie.
Au ndio ile ya kusumbuliwa unayoisema bana, mnasumbuliwa sana. Na nyinyi msumbuliwa na watu maarufu mimi naamini. Au ni DJ mkubwa labda Nigeria?
Sijui mimi mwenzenu, mimi sipendagi kuwekaga haya mambo public.
Producer,
Si, yani sipendagi, yani mambo ya mahusiano yangu sipendi.
Ilikuwaje sasa yakavuja yale yawe na Tonzi?
Sijui. Sijui. Kwani lazima umtaje jina wewe?
Linakukwaza eh?
Yani sitaki, yani mimi sitaki kuongelea yani.
Basi kuna kitu lazima. Hivi si umalize tu tofauti ambao upo.
Sina, yani umemwongelea hapo, yani sina utofauti naye, sina ugomvi naye. Na kwa nini una ugomvi naye? Ila sitaki tu kumuongelea tena yani hapa sitaki.
Bado umemfollow Instagram?
Sikuwahi kumfollow. Yeah.
Kumblock labda juu kwa juu?
Hapana.
Yeye bado amekufollow?
Aha, yeye pia hakuwahi kunifollow, yani the same.
Hamna moment yoyote labda ambayo unaimiss, labda unaikumbuka kwa sababu ya team na nini, uwepo wake labda sometime una miss kwa sababu mko sehemu moja.
Maswala ya maisha. Maswala ya maisha.
Hapo nataka niondoe utata kwa watazamaji pia.
Sina matatizo naye. Sina matatizo naye. Sina matatizo naye.
Basi sawa, tuongelee kitu ambacho watu hawakifahamu kabisa kwa DJ Zailee as official DJ wa Mbosso pia.
Nipo cool, nipo charming. Napenda story, napenda yani ushanichanganya na yale mambo ya. Ya, yani nipo cool, yani sina mambo mengi wala nini. Sivimbi jamani, maana kuna watu yani napata malalamiko unavimba sijui nini, sivimbi. Inategemea na sehemu ambayo unakutana na mtu. Utakuta mtu unamfahamu, kama mimi nimekutana na wewe sasa hivi hapa. Utakuta labda mtu anaenda kuku-DM. Jina analotumia ni tofauti, afu kaenda kuweka private tena, yani mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo mtu tena ndo anaanza anavimba sijui nini. Ila mimi sivimbi guys, sivimbi kabisa.
Sawa. Tuelezee kuhusiana na mambo mengine ambayo ungetamani kuongea na mashabiki zako kwa namna moja ama nyingine.
Napenda kuna vitu ambavyo vinaendelea kuja zaidi, vitu vizuri. Kwa hiyo ni endelea kunifollow kupitia Instagram page yangu DJ Zailee. Yeah.
Haina noma, thanks for your time.
Asante bwana. Yaani bwana.
This is Rick Media as you see it training ndo kitu ambacho kipo pia. Mimi naitwa Kide the Best kama kawa kama kawa. Ili kupata ujanja wote huu hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, unatumia Rick Media ama kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. It is what it is. Behind the camera anaitwa Rick TZ. We out.